Ni eneo la Keko Magurumbasi jijini Dar es Salaam. Keko Magurumbasi ni eneo lenye hekaheka nyingi za biashara, likibeba umaarufu mkubwa kuwa ni kitovu cha uuzaji wa samani za majumbani katika jiji la Dar es Salaam, kama vile masofa ya kisasa, viti vya maofisini na samani mbalimbali za majumbani. Thomas Isdori ni fundi wa samani katika eneo hili. Uzoefu wake ni zaidi ya miaka 10 mpaka sasa. Hapa anaelezea namna alivyoanza kufanya kazi hiyo.
Thomas Isidori John Mbilu, mtoto wa Kiluguru. Napo kwenyewe mpaka naingia katika idea ya kazi hii, sikulazimishwa, nimependa mwenyewe na muda nayo mpaka 2010 mpaka leo. Ina maana zaidi ya umri wa mtu ambaye kujitambua kama kazaliwa na amekuwa. Kwa hiyo baada ya kujali nini kimenifanya niwepo hapa, nikakizingatia, ndio maana mpaka sasa hivi naendeleza maisha yangu kupitia furniture. Ninachokihitaji nakipata kupitia hii kazi. Msingi wa maisha ni kazi.
Eneo la Keko lina shughuli nyingi pamoja na watu wake. Isdori akiwa kama mmoja wa wachakarikaji katika eneo hili, anaelezea suala la mjumuiko wa wajasiriamali wa eneo hilo.
Hii ni sehemu ambayo tumekutana vijana wote wa kujishughulisha katika mazingira ya kazi na kujikwamua katika shida zetu ndogo ndogo. Kikubwa kwamba hapa ni bezi moja isipokuwa imekatwa mara nne. Ina maana kwamba wapo wagongaji, ina maana sema finishers. Wapo wauzaji, wapo wenye magari yao ya kupakia mizigo. Kwa hiyo eneo hili ukiona kama la pamoja, sometimes lina vizimba, limetengwa vizimba, lakini ukiona tupo bezi moja. Ila kwa mafundi hapa tunalipa hela yetu, kwa wauzaji wanalipa hela yao, kwa kule upande wa pili kwenye magari nao wanalipa hela yao. Ila familia ilikuwa ni moja yote, kiasi kwamba hata kama masuala hata kulipia maeneo ya vizimba ilikuwa ni bezi nzima, finishing yote wa sofa, wauzaji wote walipe sehemu moja.
Alfred Kambaya ni mlezi wa mafundi wa samani katika eneo la Keko Magurumbasi. Yupo katika shughuli hiyo tangu mwaka 1996. Anasema pamoja na kuwa eneo hilo ni sehemu ya kujipatia kipato kwa vijana wajasiriamali waliopo hapo, bado eneo hilo linatumika kwa vijana wapya kujifunza ujuzi huo.
Mimi hapa nipo mwaka 1996. Mimi mwenyewe niliwakuta watu hapa. Baada ya watu kunipokea, nilianzisha, nikakutana nao na tukaendelea. Zaidi na mimi nikawa napokea vijana kama kawaida. Kwa hivi mpaka leo hii ndo tunaendelea hapa. Eneo hili lilikuwepo eneo la wazi tu, lakini kipindi hiko sisi tulikuwepo mbele kabisa huko ya barabara kubwa. Huku kulikuwepo ni wazi, eneo la wazi tu. Lakini kaenda baada ya National Housing kutaka eneo lao la mbele huko ndo wakatuhamishia huku nyuma. Kwa hivyo tulivyofika huku nyuma basi tukaendelea na harakati zingine kama kawaida, na ndio hivyo mpaka leo tupo hapa.
Palipo na biashara nzuri yenye ufanisi, wateja wengi lazima wafike. Samola Magoile na wenzake ni wanunuzi wa bidhaa zinazotengenezwa katika eneo hilo.
Nafahamu ubora wa masofa kwa sababu ninayatumia. Labda ningekuwa siyatumii, tayari nayatumia na nanua furniture sehemu ambapo zina uhakika nazo, Keko Furniture. Kwa hiyo unapokuja tu Keko Furniture hapa, tena ni vizuri zaidi uje uone wenyewe watengenezaji. Kwa hiyo pale watengenezaji pale sofa inakuwa inatengenezwa, unaiona mwenyewe pale, basi unakuwa umeshaichagua mwenyewe, bana nataka nitengenezee design hii hapa, kwa sababu ziko design nyingi. Wewe mwenyewe unaweza kachagua, bana mimi nataka material hii hapa, sofa yangu nataka itengenezee material haya, material haya. Lakini pia hata kuna wateja wengine ambao wanakuja tu, mtu anaipenda kochi anachukua. Kwa hiyo anapoipenda ile kochi anachukua, kwa sababu inakuwa kwenye mazingira safi kabisa. Nimechagua aina hii ya sofa kwa sababu kwanza haishiki uchafu, pia ina rangi nzuri na muonekano mzuri, yani iko vizuri sana. Ndio maana nimeipenda sofa hii hapa, nimeona niichukue nikaweke sebuleni kwangu.
Magdalena naye ni mfanyabiashara wa masofa katika eneo la Magurumbasi. Yeye anaelezea mbinu ambazo anatumia kutangaza biashara yake.
Hapa kwa kweli natumia wakala, yani kutokana mimi kazi yangu nifanye kazi kwa ubora, ivutie, magodoro yawe standard, mbao ziwe safi, na nyingine kujipromote kwenye mitandao Instagram, Facebook, na sasa hivi kuna nyingine, sasa hivi imeingia, sasa hivi kuna Twitter, kuna ile nyingine ya TikTok ipo nayo. Yaani ikitaka taka iwe na usafi na ubora standard. Kwa kweli kwa sasa hivi, maisha ya sasa hivi, huwezi kutegemea pande mmoja mwanaume tu atoke nyumbani akuletee. Inabidi mwanamke ujishughulishe. Kuna mambo mengi ujichanganya. Maana siku hizi kuna watu madaladala wanatembea na kimakonda, wanafanya kazi kwa uaminifu. Lakini kuna zile dhana mbalimbali zinavyosema mwanamke kufanya kazi za wanaume si utaonekanaje? Hapana. Kujikubali, Hapa nafanya nini, nataka nifanye nini.
Ulipotupo kijiwe cha vijana wanaojishughulisha na utengenezaji wa masofa, Kambaya anazungumzia upokeaji wa vijana wapya ambao wanafika kwa ajili ya kujifunza.
Kati hapa kweli tulipata changamoto, kila mtu anamleta tu mtu wake, kila mtu hivi, lakini tukaweka utaratibu sasa hivi hapa na sheria, kila mtu anaokuja hapa maana sasa hivi lazima ajulikane anatokea wapi, nani kamleta, kwa sababu gani hiyo. Kwa hivyo tumekomesha kidogo uingizaji wa watu wengi wa tofauti tofauti, maana sasa hivi sheria ipo, lazima mtu anakuja hapa ajulikane ameletwa na nani, amekabidhiwa kwa nani, basi hivyo tu.
Ni kweli ujuzi wanaopata vijana wanaofika hapa kwa ajili ya kujifunza unasaidia wao kwenda kujiajiri. Thomas Isidori ni fundi wa sofa, anafafanua namna anavyotoa mafunzo kwa vitendo.
Kitovu ambacho utakuta Mbagala, utakuta Mwenge, utakuta mikoani huko, utakuta nje za nchi. Ina maana hapa ndo kitovu. Watu wamedesign kitu, wamemwaga ufundi kwa watu wote. Ndio maana kuna asilimia kubwa ni kijana fundi. Kutokana na sio yoyote anayesoma akafaulu akasema mimi nitafanya mazingira yoyote ya kusema kwamba mimi nitaenda serikalini au nitaenda wapi. Ndio maana unaambia kijana jiajiri kabla hujaajiriwa, kutokana na maisha yanaendelea. Kwa watu tegemee, ila tunajitegemea.
Je, ushawahi kujiuliza kama mzigo au nyenzo za utengenezaji wa samani hizi hupatikana muda wote?
Magodoro kwa wingi muda mwingi yanakuwepo, ila kipindi labda cha vya sikukuu, kwa mfano Christmas, pale uhitaji unakuwaga ni mkubwa. Kwa hiyo unakuta mara nyingi hata upatikanaji wa mizigo unakuwaga ni adimu kidogo, kwa hiyo inakuwa ni ngumu kupatikana, ila tunajitahidi kwa kipindi hicho unakuwa na stoku kubwa ya mzigo, kwa sababu wateja wanakuwa ni wengi kwenye vipindi vya Christmas, kwa sababu ni wengi wanakuwa wanabadilisha labda masofa, mtu anataka aingie kwenye Christmas na mzigo na sofa mpya. Kwa hiyo ni kipindi ambacho mzigo unakuwa unahitajika kwa wingi.
Mtazamaji, palipo na mafanikio hapakosi changamoto. Katika shughuli ya uuzaji wa samani zipo changamoto ambazo wauzaji wanazipata.
Kuna wakati mnapata faida kubwa, kuna wakati faida hampati. Kana changamoto zinatokeaga za biashara. Kama sisi kwetu hapa kuna changamoto zipo, kuna madalali wengi kama sisi kwa Keko hapa madalali from where tu au matapeli kwenye mitandao wanarusha njoo sehemu fulani furniture Keko Keko Keko, kumbe Keko sio wote ambao sisi ndio tunafanya biashara za utapeli utapeli au vitu vya thamani, magodoro, vitanda. Hivyo sio mbao, hizi sio changamoto za wateja. Magodoro, lazima magodoro gani hawa? Mtu aamini. Watu wengi kuja hapa analalamika, mje kwa mtu ofisi fulani imekuja simpati. Nimempa kazi. Kwa hiyo wateja changamoto zipo za biashara zipo zinakuwepo. Hata matapeli wapo. Hata wateja nao pia wapo matapeli.